Yes, bwana, kwa mara nyingine tena tumeweza kufika kwa meneja Ding'ano tuweze kupata walau fakti zake, kwa sababu huyu ni moja kati ya watu ambao anazungumza sana fakti. Meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Yeah.
Bwana, katika tasnia ya habari tumeweza kumpoteza moja kati ya watangazaji bora kabisa wa taarabu, yani miondoko ya taarabu fulani hivi, Dida Shaibu, Khadija Shaibu, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mara pema peponi. Moja kati ya msiba ambao umeweza kusanya watu wengi zaidi. Pengine kwamba Dida atakumbukwa kwa lipi hasa, meneja?
Mazuri yake aliyofanya. Yeah, kila mtu anaondoka katika kapu lake kuna mabaya na kuna mazuri. Kwa hiyo msiangalie mabaya tu. Mimi kwangu mimi hana baya. Mimi kwa mtu ambaye ametangulia mbele za haki, kwangu mimi hana baya. Yes, haya mabaya yanaibuka baada ya kufariki. Kwa hiyo kwenye kapu lake kuna mabaya, kuna mazuri, lakini kwangu mimi hakuwa na baya. Nilimuona kama mtu fulani hivi ambaye anajielewa, anajitambua, na mara nyingi nilikuwa namfuatilia kikazi zake, kazi zake mzuri. Nilikuwa namfuatilia toka yuko Times sijui mpaka sasa hivi kwa Safi, na Mungu amemchukua, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina.
Times FM.
Kwangu mimi ni mfanyakazi, alikuwa bora sana kwa upande wa Wasafi kwa kipindi chake cha Mashamsham. Kwa kwangu mimi big up, namkubali sana Dida, namuelewa, namheshimu, amewinspire watu wengi sana, amejitahidi kusupport vitu vingi sana, na amekuwa mtangazaji bora kwa yaani kwangu mimi mtangazaji wa kike bora kwa mwaka, kabla mwaka hujaisha atachukua yeye. Yuko vizuri sana. Ameenda kuifanya Wasafi iwe chachu zaidi ya pale ilivyokuwa. Kwa hiyo kwangu mimi is the best. Sidoubt chochote.
Pengine kwamba meneja, tunatamani kuona hisia zako wakati ambapo unapata taarifa hii ya msiba wa Dida. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Msiba nilivyoona kwangu mimi kidogo niliumia. Unajua msiba msiba tu, sio kwa Dida tu. Hata kwa ndugu yako au jirani yako, msiba ni msiba tu. Kwangu mimi nilisikitika, na kwanza tumempoteza mpendwa wetu, tumempoteza mtangazaji bora, na kwa namna moja au nyingine haina jinsi. Mwenyezi Mungu ameshamhitaji kwa muda wake, kashamchukua. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Kikubwa atafutwe mtu mwingine aweze kukava pale, maisha mengine yaendelee. Nimemsikia yule kaka yake anasema kwamba sijui alikuwa ameacha dawa, sijui nini. Top level. Nikuuliza kitu. Ndugu yako wewe kama unaumwa, kama dawa hujameza, atashindwa kukukumbusha?
Atanikumbusha.
Kwa nini wasimkumbusha? Anakuja kuongea kwenye media sasa hivi mtu ameshaondoka. Inakuja clean. Kwanza kwa ujumla, wewe niwaambie mafans wote na wote ambao msiba umetugusa wa Dida, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Yule blaza aliyeongea jana akili zake haziko sawa.
Yule blaza kakake na Dida, kakake na marehemu.
Aliyeongea jana akili zake haziko sawa. Yes. Wewe umeshafiwa na mdogo wako, unakuwa na nguvu kana waandishi wa habari kuongea naye? Yaani mimi mdogo wangu ameshakufa, kipenzi. Mimi nitakuwa na nguvu na kuongea na waandishi? Niacheni. Nimzike ndugu yangu, nimalize matanga yangu na kila kitu, mwisho wa siku tutakaa tutazungumza. Kwa bana. Lakini kaongea vitu vingi kwenye msiba, unazungumzia P Diddy. Au nimekosea?
Kweli.
Si nimesikiza pale interview, wewe ulikuwepo? Kamzungumzia P Diddy pale. Sawa bana. Kazungumza vitu ambavyo muda havieleweki, yani kazungumza vitu ambavyo havitakiwi kuzungumza.
Wewe unadhani kwa nini kazungumza?
Sijajua akili yake haikuwa sawa kwa sababu ya msiba au la, alikuwa na ugomvi naye. Unajua kwenye familia na ukoo kuna mambo mengi, huwezi jua. Lakini kama ndugu kweli thabiti, si ndio bana? Kwa jana hakutakiwa kukaa kwenye media kwa sababu msiba bado ni mchanga. Na naamini ndio yule mnaongea naye msiba hujaenda kuzikwa bado, si ndio? Why unaongea vitu vya ajabu ajabu wakati marehemu bado yuko msikitini?
Umezungumzia kwamba huenda labda kawa na ugomvi, vitu kama hivyo.
Ipo kwenye familia.
Unadhani kwamba kulikuwa na ugomvi?
Mimi siamini kama ni ndugu sana yule. Ndugu ni damu, no.
Uamini kama ndugu.
Siamini kama ni ndugu damu. Yaani kama tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Kwa ni nani?
Unakuwa na nguvu gani top level za kukaa kwenye media ukaongea mdogo wako kafa wewe? Alafu kabla hajaenda kuzikwa wewe unazungumza kitu gani? Unakuwa na ujasiri gani wa kuzungumza mbele ya wanahabari, umati wa watu kibao, mdogo wako kafa, hajaenda kuzikwa? Yaani akili yako inakwambia kabisa kama anaweza kazuka sasa hivi, kama anaweza kasimama sasa hivi huko ndani. Wewe utakuwa na akili ya kupiga interview? Yule hayuko sawa. Mimi kwangu namuenda Bongolala. Na hiyo skate hiyo imfikie.
Bongolala.
Sawa.
Kati.
Imfikie. Lazima tuambiane ukweli kwenye msiba, lazima wanasema kwenye msiba lazima tufanyaje? Tustiriane. Umesoma? Nimeona Steve Nyerere kaja kuleta siasa pale. Nani asiyojua kabisa kwamba kuna siasa inaendelea nini, kuna uchaguzi unakuja, wenyekiti, utendaji, nini nini, mpaka mama Kizimkazi mitano tena. Nani asiyofahamu? Uompe kula mama. Mimi simpe kula mama. Familia yangu iweze kumpa kula mama. Kwenye msiba tunazungumziaje mambo ya siasa? Mama katoa pole kwenye msiba. Umeshamwona amezungumza mitano tena?
Ameshazungumza poleni, lakini mwisho wa siku tupige kula. Katoa pole kwa sababu ya msiba. Ule ni msiba. Hayo mambo tufanye kwenye matamasha, muziki, bongo movie, sijui nini, kumsupport mama, sijui watu wanaingia huku, tunaingia huku, tunaingia huku, tunaingia huku, tunaamsha bi mkubwa apate nini? Nchi tena kwa mara nyingine, au sio bwana? Lakini ikishafikia swala la msiba, jamani, tuachane mambo ya siasa, tuachane mambo ya ugomvi, tuachane mambo ya bongo flavor, tuachane mambo ya bongo movie, tuachane tasnia zote za ajabu ajabu, tuache hata kuongea ongea maneno makali kwa sababu ya msiba. Unasoma mtu ajenda kuzikwa unaongea vitu vya ajabu kama vile inakuja akilini. Mimi kwangu mimi bongo lala, kwangu mimi na usikate, peleka hivyo hivyo ili watu waelewe kwamba ukishafiwa basi akili yako inakuwa kama wewe umefiwa. Mimi mdogo wangu tumbo moja mama mmoja au baba mmoja mama tofauti anafariki hapa, mimi siwezi kuwa na nguvu ya kuongea na media, japo kwamba media ninazo kibao za kuziza nikaongea nao. Nitamaliza msiba, nitamstiri mtu wangu, nitalia, nitamwomba Mungu akapumzika kwa amani, then ndio nitatafuta sasa mwandishi, bana, mimi jambo langu ushamaliza, njoni tuzungumze. Tutazungumza vizuri kabisa ikiwa mdau na confidence na akili mzuri, niko fresh, au sio bana? Nimeshamshukulia Mungu, nimeshakubaliana na matokeo, ndugu yangu kapepea, au sio?
Kwa hiyo hapo meneja, kitu ambacho nazungumzia ni kwamba kakake na Dida alikosa busara.
Wanasema hekima. Hekima, unajua hekima? Hekima haiuzwi dukani, busara haiuzwi dukani, nidhamu haiuzwi dukani. Ni wewe mwenyewe tu kujiangalia sasa hivi nifanye kitu gani kwa muda gani, mimi ni nani, natakiwa nifanye kitu gani. Unajua ukishajijua wewe ni nani, huwezi kuvuruga vuruga habari za watu, huwezi kuvuruga vuruga maisha. Ukishajitambua wewe ni nani, maisha yanaenda kama kawaida. Ila yule blaza sijajua kama msiba ulimchanganya, sijui. Sawa? Sijajua, lakini kama msiba ulimchanganya, kwa nini alikuwa na nguvu ya kukaa na waandishi akaongea nao kwa confidence kama vile? Maana yake yule hana lake jambo. Kwangu mimi, kwa jicho la tatu ana lake jambo. Amejisema Chief Goodlive, kwa jicho la tatu ana lake jambo. Kama kweli wanafamilia wote muhimu ambao wamefiwa, kuna mmoja wenu mlishamhoji zaidi ya yeye?
Jambo gani?
Nyinyi si mmoja yule yule? Au kuna media nyingine mimi nimeona kama kuna mtu mwingine mmoja? Sasa wale ndio wamefiwa. Wale ambao wamezikataa media ndio wamefiwa, na naamini mlikuwa mnawataka hadi wahusika wakuu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yule sio mhusika.
Failure.
Sio mhusika mkuu.
Hata kama akiwa mhusika basi bongolala, kama sio mhusika failure. Na usikate, peleka hivyo hivyo. Wewe ni msiba bana, lazima tuongee ukweli. Kwenye msiba usilete mambo yako ya drama drama. Mambo ya PDD yanakujaje kwenye msiba? Mambo ya PDD yanakujaje kwenye msiba? Mambo ya kutuambia aliacha dawa yanakujaje kwenye msiba? Kama aliacha dawa, kama wewe ni mdogo wake, kwa nini usimpe dawa? Kwa nini usimkumbushe? Wakati tunaambiwa kila siku ukiumwa VVU au ukiumwa magonjwa tofauti tofauti, kaa karibu na familia ili wakukumbushe kupata dawa za malaria, wakukumbushe kupata dawa za magonjwa tofauti tofauti, wakukumbushe kupata dawa za UTI, wakukumbushe kupata dawa za VVU, wakukumbushe kupata dawa za kichwa ili usiondoke na toa. Sasa kama marehemu Dida aliacha dawa, yeye ni ndugu yake, kwa nini asimpe dawa? Na kama alishindwa kumpa dawa, kwa nini amekaa kwenye media anazungumza masuala ya dawa? Masuala ya dawa yalikuwa yanakujaje kwenye msiba? Yaani dawa zinahusiaje kwenye msiba? Lazima tuambiane kweli. Yaani mimi mdogo wangu kafa. Sawa? Alafu nakaa kwenye media nasema alikuwa anywe dawa, aliziacha. Sio nini, sio nini. Maana yake nini?
Kitu ambacho sicho kabisa.
Maana yake nini sasa? Lazima nimstiri.
Sasa hii kabisa.
Tuna mapungufu yetu mimi na yeye. Lazima nimstiri, na mtu mwenyewe tayari ameshafariki, lazima tumuombe.
Na hata kama kuna tofauti lazima weke pembeni kwanza.
Na hata kama akiwa mzima lazima nimstiri mapungufu yetu ya familia. Au sio bana? Sio unakaa kwenye media unaongea ujinga. Si ndio bana? Sasa unaongea ujinga wa nini sasa? Mimi kwangu mimi kaongea utaila, hatuna ujinga. Chukua hichi. Haja mheshimu, haja ustiri mshiba. Nini? Msiba. Haja uheshimu msiba.
Msiba ya.
Hajakuwa na hekima ya msiba. Yeye pamoja na Steve Nyerere. Steve Nyerere kaleta siasa kwenye msiba, yeye kaleta vile vile siasa kwenye msiba za majukumu ya nyumbani na ukoo. Haiendani.
Okay, pengine labda meneja, tuwape faida watazamaji, haswa wanachotakiwa wale wafiwa, wanachotakiwa kuzungumza ni maneno gani ya busara ambayo wanatakiwa kuzungumza wakati wakiwa kwenye msiba.
Msiba mtu akishafariki, kwanza huwezi kuzungumza na media. Waache watu ambao wazungumza na media, sitomfahamu. Sawa? Ila familia, katika familia haruhusiwi mtu kuongea na media. Media zinakuja pale msiba ameshaenda kuzikwa, labda watu wako matanga, watu wanaombeleza kwa nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, ndo mmekaa uani, ndo wanaongea na media.
Ilikuweje hivi na hivi?
Ilikuwaje? Marehemu alizaliwa mwaka gani? Alisema mwaka gani? Tunapenda historia mpaka dida huyu ambaye leo tumempoteza. Si ndio bwana? Sasa unakujaje kutuambia sisi masuala dawa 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 za nini? Fafanua basi, dawa za nini?
Dawa za kichwa,
Sasa sijui vidonda vya tumbo sijui.
Vidonda vya tumbo sawa. Wewe kama unaona kabisa Dida anapoteza kuchukua dawa akanywa kwa sababu ya pombe kali, sawa bana. Kwa nini wewe usimwambie mdogo wangu, daktari ameshakwambia unywe vidonge kwa wakati, kunywa vidonge kwa wakati. Dida binadamu, si binadamu. Sometimes tunasahau, sometimes tunaishi saa moja, saa mbili. Wewe kumuuliza mwenzako, wewe saa ngapi sasa hivi? Kwa nini? Wewe saa una, simu una.
Anaweza kuwa na saa.
Unaona kwa na saa simu, lakini kwa jinsi gani ulivyovuruga unamuuliza mwenzako saa ngapi sasa hivi, afu mshikaji kwa una saa. Na anakuambia bana saa 8 kamili. Ndio maisha yalivyo, si binadamu. Kwa hiyo kwangu mimi kaka wa Diva, tena sio kaka bana, kaka wa Diva hawezi kuongea ujinga ujinga kama ule. Wewe nisikize mimi. Nimekuambia hivi, yule peke yake ndio ambaye waandishi wengi mmemuoje. Mmemuoje wahusika wakuu wengine? Jibu hapana. Kwa nini? Wale ndio wamefiwa. Yule mzee akufiwa.
Kwa hiyo tunampigia mstari kwamba yule ni nani?
Yule labda yule sijui mjomba, sijui tena sio mjomba yule. Yule sijui ni nani sijui. Mimi sasa hata jirani hawezi kuongea ujinga kama ule.
Jirani au nani sasa?
Si mimi sasa kujua ni nani.
Au katokea wapi?
Mimi sijui ametokea njia gani. Mimi kwa yani kama ndugu, jirani, familia, ukoo, kakosea. Kakosea. Maneno kadhaa tu. Kakosea. Maneno 8. Kakosea.
Pasi kurudi.
Hapaswi kurudia na ikibidi haiombe samahani familia. Baba, wewe chukua hicho. Msiba uko ndani au uko msikitini. Wewe unazungumza masuala ya madawa. Hatujaenda kumzika maskini ya Mungu, hatujaenda kumstili. Kwenda kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Feli yule mzee.